Yeah, tuko stori za kitaa na leo tumekutana na msanii mwenzetu wa hapa hapa kijijini anaitwa Mark B. Hiyo ndio inaitwa stori za kitaa. Tuko ndani ya studio Ngocho FM studio. Kama kawaida ninaye msanii hapa Mark B, najua Mark B uko bomba sana kutuelezea jinsi mziki ulivyokuinua na utatueleza tuambie kwamba ni kitu gani kilikupelekea ili ukaingia kwenye mambo ya mziki, na najua kwamba biashara nyingi zipo za kufanya, lakini wewe ukajikita huko kwenye mziki. Hebu Mark B, kabla hujaingia kwenye mziki, basi tupe mawili matatu kuhusiana na mziki wako, jinsi unavyofanya, jinsi watu wanavyochukua na jinsi watu wanavyotukubali. Hebu tupe zile za kitaa sasa, unavyojisikia kwamba mziki vipi unabamba.
Ya, kabla mimi sijaanza mziki mimi nilikuwa natunga. Nilikuwa natunga na kuuza. Ila nilipokaa na kufikiria nikaona da, kwa nini nisiimbe? Mbona naweza kutunga? Na mara ya kwanza mimi kuingia studio nikawa na kitepe fulani. Niliogopa sana ni kutana na mic nini, maproducer wenyewe wakali tena, ndio ikawa hivyo. Ya, nilifanya ngoma ya kwanza kiukweli haikuhit kabisa. Haikuhit na nilichukulia tu poa sana, nikawa tu na
Yeah, ndio Mark B, unaweza ukatupa feedback ya mziki wako wa kwanza kama unavyosikia na beat nzuri inavyoimba. Hebu tupe kwamba ni hatua gani ambazo ulifikia mpaka ukaamua kutoka na mziki wako siku hizi unasikika, na leo tuko hapa na pia tutaweza kuweka hewani ili uendelee kusikika.
Ya, baada ya kufanya ngoma yangu ya kwanza kiukweli kama nilivyokueleza haikubamba, ila nilikaa na kufikiria nifanye kitu gani. Nilipata idea na kufanya kitu kinaitwa Stress na ndio mpaka sasa kinabamba. Nifanya
Na pia nikifikiria kwamba siku hizi naona una washabiki wengi sana, jinsi unavyo comment na jinsi unavyozidi kuwa na washabiki, kwamba je, unafikia hii hatua unaweza ukainuka kimziki zaidi au ndio unaweza ukadumaa kimziki? Hebu tupe hints zako za kimziki kwamba mziki vipi unaweza ukaendelea kama vile unavyoimba kwamba sijui, au tuimbie kidogo ndio tupate feedback ya mziki.
Ya, bila wasiwasi, ngoja nikupe introduction.
Yeah, twende basi. Yeah.
Jia. Ah, sikia hii. Ah. Sihitaji hizi stress sometime na kuwa losto. Maisha ni magumu namkumbuka Yesu Kristo, sitaki kushika pisto. Life ni ngumu najipanga bila mshiko. Ka kosoa, maisha ni msoto, nina mistari hatari zaidi ya Mr. Touch. Siogopi ukali wa voka, ogopi ukali wa bima, sitaki kuuza soda, nataka kuuza jina.
Yeah, rap man.
Underground mimi nakaza mfano wa Dogo D. Darasa nilikuwasi kwa sababu ya muziki, niko juu kama nasomeka kama saa. Huwa namuomba Mola niongeze kipaji, najua wazi wapo wenye vipaji. Tatizo home kwetu wapo wasio na kazi, hata kimavazi. Ndio maana jitahidi kuuza hata viazi, kuuza hata viazi.
Yeah. Basi naomba Mark B, najua kwamba nimekukubali na najua kwamba katika maisha ya sasa hivi watu bila kushika bunduki au bila kushika silaha yoyote ile, na wewe unasema kwamba hutaki kushika bunduki, hutaki kushika nini, unataka kuuza viazi. Na maisha ya sasa hivi bila kushika bunduki maisha yaendi. Hili unalizungumziaje kama mwanamuziki, msanii ambao ni mbunifu?
Ya, ni kweli kazi zipo nyingi na wabunifu ni wachache, labda niseme hivyo. Vijana wenzangu, kazi zipo nyingi za kufanya, ila cha ajabu unakuta kijana mdogo tu anavuta bangi, yaani stress zinamchanganya, anaamua kubaka tu. Kwa hiyo mimi vitu kama hivi ndio nikafikiria, nikaamua kufanya ngoma inaitwa Stress, na labda niwaambie shabiki zangu kuna kitu ambacho naandaa kinaitwa Nasikia.
Nasikia.
Nasikia ni ujumbe mzito sana kwa
Na labda Mark B kama msanii kuulize kwamba wewe umeimba mambo ya stress, unajua kwamba wasanii wa siku hizi wanapenda nyimbo za mapenzi sana. Kwa nini wewe ukujikita katika swala kuimba mapenzi, ukaimba mambo ya stress? Na stress hiyo naona kama zinaendana na mambo ya mapenzi, kwamba mtu aliachana na mpenzi wake akampa stress, mwingine akaachana na mke wake akampa stress, na ukuimba vitu kama hivyo, na ukaamua kuimba vitu ambavyo wanasema kwamba hutaki kukamata bunduki nani? Kwa nini wasanii wengi unajikuta wanaingia kwenye background ya kimapenzi zaidi, lakini wewe naona unakwepa mapenzi? Hebu tupe hiyo feedback yako hiyo.
ya, ni kweli kwa sababu wasanii wa Tanzania hawafikirii kitu wanachokifanya, wamekalia ni mapenzi. Hakuna mtu asiyejua mapenzi. Fikiria vitu vya kufanya.
Imba mziki usikariri mapenzi.
Na labda kitu kingine Mark B, kwamba ni kitu gani ambacho kilikupelekea ukaamua kuingia kwenye mziki?
Kwa sababu nimeingia kwenye mziki, mziki nilikuwa naupenda sana toka niko shuleni. Na ndio maana nimekwambia hapo awali mimi nilikuwa ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Nilikuwa natunga na uza, natunga na uza, na nikakaa nikafikiria, bora niingie kwenye game la mziki.
Na mziki wako umechukua takribani miaka mingapi mpaka ukakamilika na watu wakaanza kusikia hewani?
Ya, mi mziki wangu umechukua takriban miezi 2 mpaka kukamilika.
Basi Mark B, naomba nisikilize mziki wako kidogo tu ili tujue kwamba unasema vitu gani na unaimbaje na unaelimishaje na unakosoaje jamii. Basi moja kwa moja tunasikia wimbo wa Mark B ukiwa hewani ndani ya studio.
We. Be. Bosi.
Ya, naomba tukutane Jumatano ijayo kama kawaida, je, tunaita stori za kitaa. Kutana Mark B ukiwa na Mr. Ngocho kama kawaida kila Jumatano. Basi fuatilia na ingia kwenye YouTube, click Mark B Music, utaipata na utapata nyimbo mbalimbali wakiwemo na wasanii wa kundi la Faraja Sanaa ambao wana uzinduzi wao uko karibuni mwezi wa 8, ila tarehe siwezi nikaitaja. Kama kawaida ukumbi wao unaita Komongwe. Karibuni sana Nyamuswa mwezi wa 8, ila tarehe yenyewe inakuja ambayo tutaingiza kwenye YouTube takribani kama masaa 6 yajayo ili tuweze kupata tarehe zaidi tukikutana nao kama tulivyokutana na huyu hapa Mark B. Anasema kwamba hahitaji stress. Kama kawa kama kawaida, usingoje, usikamate bunduki wala risasi, basi utaondoa stress. Asante sana.